Ushahidi wa kwamba wewe ni kiongozi sio kwamba lazima ufanye kila kitu wewe, usifiwe wewe, yaani uonekane wewe ndio unafanya kila kitu. Hapana. Wengi ambao wamekuwa na mtazamo huu, mwisho wa siku imewapelekea wawe na hofu sana, hasa juu ya wale ambao wanawaongoza, kwamba pale inapoonekana mtu ambaye anamuongoza amefanya kitu kizuri, amesifiwa, amepongezwa, anaanza kuwa na wasiwasi kwamba hawezi kuchukua nafasi yangu kweli huyu, na vitu kama hivyo. Kumbuka, jiamini, kubali kwamba kuna mambo unaweza na mambo hauwezi, na kwenye madhaifu yako walete watu wengine ambao wana uwezo, wanaweza kufanya vizuri kuliko wewe, na ufurahie matokeo na mafanikio ya hata wale ambao wanakuzidi kwenye mambo ambao hauyafahamu. Hii ni hekima ya leo. Kumbuka, haijawa hekima mpaka umeitumia. Jiamini kwenye madhaifu yako, walete watu wengine wakusaidie. Asante.